Oh, karibu tena katika sehemu yetu ya hii movie ambayo inaelezea huyu binti ambaye aliagiziwa mume kutoka kijijini kwa mama yake. Ni kwamba sasa baada ya kuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza, baada ya kuwa mshikaji ameumbuka na vile vifaa alivyoviweka tumboni kwa ajili ya kuonyesha muonekano wa six pack ili aweze kumvutia bibie, ni kwamba bibie aliweza kuviona na mchongo ukawa umeungua. Basi kesho yake asubuhi bibie Sofia basi akawa amempigia rafiki yake ili aweze kumwambia visa na mikasa ambayo inayoendelea ndani ya nyumba yake. Rafiki yake alicheka sana, akamwambia kawaida tu wewe bwana, si unajua mume wako ni comedian, anapenda sana vituko. Sofia bwana aliendelea pia kulalamika sana, lakini rafiki yake hakumvunja moyo, akamwambia kwamba usiwaze tu, ni vitu vya kawaida, wewe endelea naye tu taratibu atakuelewa. Kesho yake asubuhi basi Sofia akawa amepanga kabisa kwamba amwanzishie mazoezi mume wake ili awe na muonekano wa kuvutia, yani muonekano huu wa kibrother man, six pack na vitu vingine kama hivyo. Basi alimwanzishia bwana mazoezi. Bwana Otuku bwana alipitia wakati mgumu sana kwa sababu ilibidi aanze mazoezi ya kukimbia, vitu kama hivyo. Basi pia hata kwenye swala la chakula, bwana Sofia bwana alimfanyia kitu ambacho hakutegemea bwana Otuku. Ni kwamba hata chakula nacho pia alimpunguzia, akaanza kumwekea chakula cha diet. Akawa anamwambia bwana, hiki chakula ni kwa ajili ya kuweza kupunguza mwili na muonekano wako ili uweze kuwa na muonekano wa kawaida tena wenye mvuto. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo taratibu taratibu, siku nazo pia zikiendelea kusogea. Basi asubuhi iliyofuatia akawa amemwandalia chai. Otuku bwana aliweza kushangaa sana, akasema aisee, mke wangu leo umeniandalia kifungua kinywa, nashukuru sana. Basi sasa wakati anajiandaa kwenda kufungua ili aweze kuangalia ni kitu gani ambacho ameandaliwa na mkewe, Sofia akamwambia bwana fungua. Bwana Otuku alichokikuta chakula kilikuwa ni cha kawaida sana, ilikuwa ni saladi pamoja na viazi viwili tu. Yani hapo ni mwendo wa kupunguza tumbo kwenda mbele. Bwana Otuku bwana alichukia sana. Na usiku bwana njaa ilipomzidia bwana, hiyo siku kwa kweli Otuku alishindwa kujizuia. Ni kwamba alivizia vizia jikoni, akaenda kuchukua chakula kilichobaki akala bwana. Yani huwezi amini njaa ilivyomshika mwanangu, mchizi hakuweza kuvumilia. Basi siku nyingine tunaona Otuku alikuwa anatoka chumbani pamoja na Sofia. Walikuwa wakiendelea pia kupiga story mbili tatu, lakini sasa walikuwa sana bishana. Sofia alikuwa anahitaji kuondoka, lakini Otuku alikuwa anatamani kuongea naye mambo mawili matatu. Lakini sasa kipindi Sofia anataka kuondoka, akawa ameteleza kwa bahati mbaya mguu wake, akawa ameukanyaga vibaya, akawa ameshtuka. Hivyo basi akawa anahitaji msaada ili aweze kunyoshewa mguu wake, lakini pia kuweza kufanyiwa massage kidogo mguu uweze kukaa vizuri. Basi ukaribu wao ulizidi kuongezeka baada ya hiyo ajali ya mguu ambao alikuwa amepanda kwenye ngazi Sofia. Basi siku hiyo hiyo masaa mawili baadaye rafiki yake Sofia akawa amekuja na bwana Otuku akamwambia bwana, sikaa hapa nikamchukue rafiki yako uje kidogo pigane story. Bwana rafiki yake Sofia anashangaa, bwana tena Sofia ni wa kubebwa tena. Anakuja kushangaa kwamba bwana Sofia anamuelekeza kwamba nilipata ajali tu, accident kidogo hapa wakati nataka nitoke, na ndio maana hujaweza kuniona leo ofisini, sijaweza kufika. Kama basi pole sana. Basi wakawa wameweza kuongea kwa urefu sana na mambo mengine akawa yameendelea. Lakini baadaye sasa jioni tunamuona Sofia akiwa yuko kitandani anahitaji kupumzika. Ghafla akawa amemuona Otuku naye anakuja kitandani. Kumbuka tangia Otuku amekuja katika nyumba hii hawajawahi kushare kitanda hata siku moja, japokuwa ni mume wake, kwa sababu Sofia hajawahi kumkubali. Sofia akamuuliza, inakuwaje unakuja kulala na mimi hapa? Bwana Otuku akamjibu, hapana bwana, wewe unaumwa na unahitaji msaada wa kwenda hata toilet nikubebe kwa sababu mguu wako hauko vizuri. Kama vipi tumewekeana mipaka hapo ya mito, hakuna kusogeleana au upande wa mwenzio. Basi kesho yake asubuhi baada ya kuwa kumekucha, Sofia akawa anajaribu jaribu kidogo kuweka vizuri shuka pamoja na kitanda. Otuku bwana akaja akamwambia, bwana acha hizo kazi, wewe bado ni mgonjwa. Chukua kwanza kifungua kinywa hichi hapa, mambo mengine ataendelea. Bwana Otuku alikuwa anamjali sana mke wake, kitu ambacho Sofia mwenyewe ilibidi tu akubaliane na matokeo ambayo yaliyokuwepo. Basi mambo yakawa yanaendelea hivyo taratibu. Bwana Otuku akaendelea kupiga naye story, akamwambia bwana, inatakiwa pia ule chakula kwa sababu hauko vizuri, afya yako kidogo imeweza kuteteleka. Basi baadaye kidogo bwana Otuku akawa amekaa chumbani peke yake akiendelea kuangalia angalia mazingira yanaendaje. Ni mpaka sasa bado chumba kimoja. Otuku bwana alikuwa sana amebana na wazungu, wazungu walikuwa wamejaa wengi sana, akawa ametulia tu mwenyewe pale akiendelea kupiga story mbili tatu na bibie. Bibie basi akawa amekuja kutoka bafuni, akaja akamwambia, sasa jamani, mimi nishapona, si ungerudi tu kwenye chumba chako ili mambo mengine yaweze kupata nafasi. Otuku akamwambia, jamani, kwani kuna shida gani mimi kama nikilala tu hapa? Si ni leo tu afu kesho mimi naondoka. Hebu ingia bana hapo mke wangu ulale. Lakini Sofia alionyesha kuendelea, alionyesha kama vile kusita sita. Otuku akamwambia, hamna tatizo, wewe tu ingia tu hapo ulale, wala hakuna shida yoyote. Basi Otuku bwana aliendelea kubebeleza sana mke wake ambaye bado hajamkubali, yani kufungua moyo wake mpaka muda huu.
Lakini kesho yake Sofia bwana akawa amechukua simu ili aweze kuongea na rafiki yake. Unajua pia bwana Sofia aliweza kumwahidi rafiki yake kwamba hawezi akalala na mwanaume kama huyu ambaye bado ni mshamba sana. Ghafla bwana, asubuhi hapo rafiki yake Sofia akawa amekuja kumtembelea Sofia kuona anaendeleaje, na akawa amewafumaniza wakiwa wamekaa katika hali ya mahaba sana. Kitu ambacho kilimfanya Sofia ajihisi aibu sana, kwa sababu alimwahidi rafiki yake kwamba hawezi akalala na Utuku kwa sababu ni mwanaume ambaye hajampenda wala amvutii kimuonekano. Lakini siku ya pili pia iliyoweza kufuatia ni kwamba bwana Utuku sasa bwana alitamani afanye kitu fulani hivi cha kiutundu utundu, lakini aliambulia patuko kwa sababu Sofia alitamani kumkwepa na mwisho wa siku akawa ameanguka chini. Kwa hiyo Sofia akawa ameamua kwamba ni bora tuende akalale zake huko sebuleni, mambo mengine yaweze kuendelea. Basi tunamwona mama amekuja kuwatembelea nyumbani kwao bwana Otuku pamoja na Sofia. Ni mama wa Sofia. Alipokuja bwana alikuja na zawadi mbili tatu kwa ajili ya mama ya mwanae Sofia pamoja na Otuku. Lakini kipindi Sofia anarudi sasa anamkuta mama amesharudi bwana. Kumbe siku hiyo Sofia alikuwa ameenda kupata viwili vitatu na rafiki zake ambaye rafiki yake mmoja ambaye alikuwa ameenda kufanya happy birthday. Kwa hiyo Sofia akawa amekunywa kidogo akawa amerudi, lakini hajielewi vizuri. Si unajua tena mtu akishapiga vitu vyake. Lakini kitu hicho mama Sofia kilimkwaza sana na akawa analalamika mbele ya mkwewe sasa akimwambia ndio mambo gani haya ambayo yanaendelea hapa? Hebu ngoja leo aamke asubuhi nimuoneshe kazi. Basi Sofia alivyoweza kufika hapo sebuleni, mama Sofia alikuwa amekasirika sana. Akamwambia hivi ni mambo gani ambayo unayafanya humu ndani ya nyumba? Mimi ni mama yako, huyu ni mume wako. Afu unaondoka unaenda unakunywa pombe unarudi hapa. Ina maana nisingekuja kwa kushtukiza, ungejifanya ni mtakatifu. Sofia akajaribu kujitetea akasema hapana mama, kwanza mimi nilikuwa nimeenda kwa rafiki zangu, afu isitoshe kulikuwa na party. Afu kitu kingine pia mimi huyu mwanaume ambaye umemletea mimi alikuwa chaguo langu. Basi mama ikabidi tu amtulize bwana Utuku huku akiendelea kumkemea binti yake na kumwamuru kwamba amwandalie chakula mume wake. Mama Sofia bwana naye akaendelea pia kumsisitiza zaidi Sofia kwamba awe na heshima kwa mume wake kwa sababu ni mume wake. Lakini bwana Utuku aliendelea kumtuliza mama na kumwambia mama, tulia tu, tulia, mimi nitaenda naye vizuri, huyu ni mke wangu wala hamna shida. Lakini pia yote kwa yote, kama unavyofahamu binadamu, ni kwamba Sofia kitendo hiko pia hakukipenda sana. Kiukweli alikuwa amekwazika kwa sababu ya kukemewa mbele ya mume wake. Lakini bado mama alikuwepo nyumbani bwana, alikuwa bado hajaondoka. Lakini maneno ambayo mama aliyokuwa anamwambia alikuwa akimtahadharisha binti yake, akimwambia kwamba mambo unayofanya utakuja kujutia kama hautabadilika. Hebu badilisha mienendo yako uweze kuenenda vizuri, uweze kuishi na mume wako vizuri, kwa sababu uwezo ukajua siku zijazo mambo yatakuwaje, utakuja kuharibikiwa sana. Lakini Sofia aliendelea kumwambia mama yake kwamba kiukweli mimi wala sijavutiwa na hilo jambo. Basi sasa tunaona hapo ni siku nyingine tena, kwa sababu mama amerudi, japokuwa pia Sofia amepona mguu, inabidi walale chumba kimoja kwa ajili ya kupisha kelele za mama. Sasa ikabidi walale chumba kimoja tena siku hii nyingine. Lakini bwana Utuku bwana akaendelea kuforce kidogo, lakini hakuambulia chochote, aliambulia tu kumeza mate. Basi tunaona hapa bwana Sofia ameenda kwa rafiki yake na kupewa ushauri kwamba inabidi tu arudi kwa mume wake na akubali ya kwamba huyu ni mume wake. Bwana Sofia bwana akabidi atendee kazi huo ushauri na kurudi kwa mume wake na kumwomba msamaha. Akamwambia bwana Utuku, samahani sana mume wangu, kwa kweli kitendo ambacho nimefanya kibaya sana. Bwana Utuku akamwambia hapana, mimi nimeshakusamehe na nilikuwa tu nasubiri siku hii hapa ambayo utatamka kwa kinywa chako. Kiukweli mimi nimeshakusamehe mke wangu. Basi ikabidi waanze maisha mapya ambayo sasa yenye upendo na yenye furaha na sio tena ya kutengana vitanda, kwa maana binti alikuwa bado hajamkubali bibi, alikuwa bado hajamkubali nani mshikaji. Kwa hiyo sasa siku zikawa zimesogea kama takribani wiki mbili tatu hivyo, akawa anaendelea kulala kitanda kimoja. Bwana we, sasa hii ni asubuhi, bwana Utuku amemwandalia chai mkewe, lakini ghafla bwana Sofia akawa ameingia akawa amekimbilia toilet kwenda kurudisha chenchi. Akarudi akasema kwa kweli sijielewi, kichwa kinanigonga, lakini pia tumbo langu sielewi. Ghafla dakika mbili hazijazidi tena, akainuka tena akakimbia tena toilet. Bwana Utuku akasema, hey jamani kulikoni? Hapana, sasa itabidi tuende tu hospitali. Basi walivyoenda hospitali akagundulika kwamba ni mjamzito bwana, tayari yuko na ujauzito wa wiki takribani 3. Basi akawa amempigia mama yake simu kumfahamisha hizo habari. Mama naye hakuchelewa, siku hata zikupita 3 akawa amekuja, na ikawa ni bonge la sherehe sana kwa mama. Mama Isali Luka akishangilia kuitwa bibi, maana alifahamu tayari imebakia tu ni miezi 8 na siku kadhaa tayari aweze kuitwa bibi.
Basi lilikuwa ni jambo sana la furaha kwa mama yake Sofia. Ghafla hazikupita hata dakika 15 akawa ameweza kuingia bwana huyo Otuku. Otuku leo alikuja na muonekano wa tofauti kabisa, kitu ambacho kilimfanya Sofia anuke kwa mshangao sana, kitu ambacho hakutegemea. Yaani sio yule Otuku ambaye alikuwa anamuona kila siku. Bwana Otuku alijitambulisha akasema, naomba nijitambulishe tena. Akaambia mimi kama unavyoweza kunifahamu ninaitwa Otuku, lakini hilo ni jina tu ambalo nililokuja kulitumia hapa. Jina langu mimi naitwa Alexi na ni raia wa Marekani, sio raia wa, ila pia nina raia pacha, yani nina raia wa Marekani lakini pia Nigeria, yani raia pacha. Kitu ambacho kilimshangaza sana bibie na kuanza kujiuliza, jamani, ni kitu gani ambacho mmenifanyia? Basi jamaa akasema pia yeye ni mmiliki wa kampuni moja ambayo inafanya kazi ndani ya Marekani lakini pia na ndani ya Nigeria. Basi mama yake, Mama Sofia, aliendelea kumwelekeza binti yake akamwambia, tulibidi tufanye hivyo kwa sababu huyu bwana alisema kwamba anahitaji mwanamke ambaye hata angalia yeye ni nani na anamiliki kitu gani. Lakini Sofia kitu hicho kilimkwaza sana kwa sababu aliona kama vile amechezewa hisia zake, lakini pia amechezewa muda wake na akili zake. Lakini bwana Otuku aliendelea kumuomba akamwambia, samahani sana, nilikuwa natamani kupata mwanamke ambaye atayenipenda mimi wala sio vitu vyangu nilivyonavyo na utajiri ambao niko nao. Kwa hiyo bwana Sofia bwana akaendelea sana bibie kulalamika na kusema kwamba hajafanyiwa kitu kizuri na wala hajapenda na wala hapendi tena kuona likiendelea hilo jambo. Alilalamika sana mtoto wa watu. Akasema, jamani, mimi sipendi hivyo vitu. Yaani mnanifanyia drama kabisa, drama kama hizi mpaka nimeshika ujauzito. Jamani, mbona mnanifanyia hivi? Basi mama yake, Mama Sofia basi aliendelea kumuomba akamwambia, binti yangu, tuelewe tu kiukweli. Ni kweli huyu ndiye ambaye ulipangiwa uolewe naye, lakini alitamani aje katika muonekano huu ambao uliouona mwanzoni wa kuja kama mtu wa shamba asiyekuwa na maisha yote, lakini kiukweli ni tajiri na ni mtu mwenye maisha. Lakini bwana, sasa unajua kunaga mkate mgumu mbele ya chai, Waswahili wanakwambia. Bwana Otuku aliendelea kumsihi mkewe akamwambia, bwana samahani, lakini bwana Sofia aliendelea kukasirika sana. Alisema jamani, hapana. Lakini Otuku kama unavyojua tena ni mwanaume tayari ambaye kashaweza kushare naye kitanda na tayari ana ujauzito wake. Basi alimshika tu na kumbembeleza akamwambia, samahani mke wangu, na ninakupenda sana, natamani tuweze kuendelea na maisha yaliyo bora na mazuri kwa ajili ya mtoto wetu ambaye yuko tumboni. Basi Sofia hakuwa na namna, ilibidi tu akubali na kuweza kukubaliana na yote ambayo yametokea. Isitoshe imepitishwa kweli kwenye mtihani mzito wa kumkubali mwanaume ambaye asiyekuwa na dira ya kimaisha, tena mshamba boy, wanaita shamba boy. Lakini kumbe asijue ilikuwa ni fuko la dhahabu. Mama Sofia bwana ilibidi aruke na kushangilia akiamini sasa binti yake ameenda kupata mtu sahihi wa maisha yake. Basi na mimi niendelee kukukaribisha katika video nyingine zinazofuatia. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kushare, kusubscribe pamoja na kutoa comment kwa ajili ya kazi nzuri zinazoendelea mahali hapa. Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi.